Yangu tu ni kwamba ule msisitizo ambao umeweka kwamba first and foremost tuangalie juhudi zetu katika kilimo na kuzioanisha na viwanda, kwa sababu mimi naamini ndio itakuwa chachu kubwa sana kwa tatizo kubwa tunalotukabili la umaskini, kama wananchi wetu watakuwa sensitized kujua kwamba soko lipo ndani la uhakika kupitia viwanda vyao, tunaamini kabisa inaweza kusaidia sana katika kupambana na umaskini. Na pamoja na hilo, najua itachukua muda kidogo kwa mpaka viwanda hivi vije visimame, vianze kufanya kazi na tuanze kuona impact. Kwa hiyo ningeshauri katika kipindi hiki juhudi ziendelee kuelekezwa katika sekta hii muhimu, lakini in the meantime swala la bei ya mazao ya wakulima, na nalisema hili kwa sababu natoka mikoa inayozalisha sana chakula kwa maana mahindi, mpunga, nadhani inahitaji kuangaliwa sana. Kwa hili kwangu mimi nitaka iwe ni aspect moja, na nikisema hivyo basi niunganishe vile vile na swala zima la ufugaji. Bado hatuja improve sana kusema kweli, Mheshimiwa Rais. Ufugaji wetu bado ni ule ule, na unaona kabisa kwamba there is need ya kudirect more effort katika sekta hizi ambazo ukijumlisha pamoja ndio jibu la umaskini kuondoka katika taifa letu. Nilikuwa naangalia hivi karibuni clip moja nzuri sana juu ya mfugaji mmoja kwenye kule sehemu za Arusha, sikumbuki ile hifadhi inaitwa nini, lakini sehemu za, no, sio Arusha, Tanga nafikiri. Wamerusha ng'ombe wale, nikafurahi sana. Ni ng'ombe wa kawaida wa kwetu, lakini wazuri sana. Mpaka nikasema kama wakulima wetu wadogo wafugaji hao wangeweza kufikia level ya kiasi fulani kwa kiwango hiki, na hakika nyama yetu ingeweza kuuzika kila mahali bila tatizo lolote. Nafikiri ni inawezekana ni shamba la Mzeru, wanamuita nafikiri ni Mzeru pale. It's beautiful. Na yule bwana anasema jina yake ni Faisal, ambaye ndio mmiliki wa lile shamba. Ni shamba la mfano in my humble view, na worth kujaribu kuliiga. Kwa hiyo mifugo bado ni shida. Kwenda Mara kule hivi karibuni ulinituma, lakini Mheshimiwa Rais,